Msomaji wako ni Nasra Mwenyehadhari, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Utabiri wa hali ya hewa, tutaungana na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Tuanze kwa upande wa habari za kitaifa visiwani Zanzibar. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amewataka wazazi, walezi na wanafunzi wa mkoa huo kuwahimiza watoto wao kusoma kwa bidii ili waweze kupata matokeo mazuri katika mitihani yao ya taifa ya kidato cha 4 wanaotarajiwa kufanya hivi karibuni. Lela Hamisi ana undani wa taarifa hiyo.
Wito huo ameutoa katika mkutano wa wanafunzi wa skuli zote za mkoa wa Kusini uliofanyika katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein Tunguu. Amesema ipo haja kwa wazazi na walezi kuchukua jitihada za makusudi kuhakikisha wanafunzi wanasoma kwa bidii ili waweze kupata matokeo mazuri kwa maslahi yao na taifa kwa jumla.
Mkoa mzima una division 1 mbili katika miaka 4 mara moja, hiyo ni hatari. Na unapoona hatari ya namna hiyo, unachopaswa ni kuchukua hatua za haraka na za dharura. Moja ya jambo ambalo utafiti wetu ambao tumeufanya katika mkoa wa Kusini imeliibua ni kuona kwa jinsi gani wazazi wanakuwa chachu ya kupelekea kutokuwa na mafanikio katika skuli zetu hasa za serikali. Na sababu moja ni kwamba sio tu hawasimamii mwenendo ule, lakini pia kuna changamoto ya kuwa watoto wanawapokelea mahari mapema. Na wanapowapokelea mahari mapema wale wanafunzi, kinachokuja kutokea nini? Kinachotokea ni kwamba wanafunzi wale baada ya wao kutumia muda mwingi kujielimisha, wanatumia muda wao kumaliza skuli ili waolewe.
Aidha, Mheshimiwa Ayubu ameeleza kuwa msingi wa mafanikio ya taifa ni elimu, hivyo ameamua kuweka hamasa kwa wanafunzi ili wafanye vizuri, ambapo ameahidi kuchangia paketi 150 za mchele na dumu 50 za mafuta kwa ajili ya kambi zinazoendelea maskulini, pamoja na kuahidi wanafunzi watofanya vizuri na kupata ufaulu wa daraja la kwanza kuwapatia tablet na seti nzima ya vifaa vya skuli.
Kwamba hakukuwa na michango ya wazazi. Kwa upande wa michango ya wazazi, ndio maana nikaweka michango ya chakula na tumepata chakula cha kutosha zaidi ya polo 250 za mchele kupitia mchangio wa pale tumepatikana, madumu karibu 50 ya mafuta na fedha taslimu karibu milioni 1, na wengineo wako tayari kuja kuendelea kuunga mkono jitihada hizi. Hiyo maana yake nini? Maana yake hakutakuwa na skuli ambayo itahitaji mchele wa ziada ukiacha huo katika hali ya kawaida, kwa sababu polo 250 kwa wanafunzi 2252 ni chakula kingi sana. Kwa hiyo chakula hicho na kingine kitakachokuja kitasaidia sasa kuendeleza hizo kambi.
Awali, mkuu wa wilaya ya Kati Hamida Musa Hamisi amesema licha ya changamoto ndogo ndogo zinazowakabili walimu na wanafunzi, viongozi wa mkoa na wilaya watashirikiana kutatua changamoto hizo ili kupata matokeo yaliyo mazuri kwa wanafunzi hao.
Tumekuja na kamati zetu za usalama kuhakikishia watoto hawa kwamba pitia muda wote usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri bila kubughudhiwa na yoyote yule, na kiafya pia wanaendelea vizuri. Kwa taarifa Mheshimiwa, watoto hawa tulianza zoezi la kuwapima afya zao kuona kwamba wameingia kambini wazuri na watatoka wazuri bila tatizo lolote, na wataleta matokeo yenye kufurahisha.
Nao baadhi ya wanafunzi wa skuli mbalimbali za mkoa wa Kusini wameahidi kusoma kwa bidii ili waweze kupata ufaulu mzuri wa mitihani yao.
Ametuahidi mambo mengi na sisi tutamwahidi mambo mengi kwamba tutaweza kuleta division 1 na tutaweza kupasisha wanafunzi vizuri.
Zaidi ya jitihada na jitihada ya walimu, kwa sababu kikubwa kinachosaidia sisi katika kufaulu masomo yetu ni jitihada ya walimu.
Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya elimu mkoa wa Kusini, ndugu Hassan Makame Mavumbi, amesema bodi ya elimu inashindwa kutimiza wajibu wake kutokana na changamoto ya ukosefu wa vitendea kazi, ambapo mkuu wa mkoa huo ameahidi kuwapatia nyenzo hizo ili waweze kutembelea skuli zote za mkoa wa Kusini kuhamasisha maendeleo ya elimu. Sambamba na hayo, viongozi mbalimbali wa chama na serikali wameahidi kuunga mkono juhudi za mkuu wa mkoa huo kwa kutoa mahitaji mbalimbali ya kuziendeleza kambi katika skuli za mkoa huo. Lela Hamisi, Island TV.